قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل.
Kimenijia kwanza kuipenda Qur'an, na nilikuwa sijui kwamba ni umri uliokusudiwa.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم.
Wewe msomaji gani wa Qur'an?
Sheikh Kishki.
Sheikh Nuruddin Kishki.
علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
Wanahulelewa kwenye maadili yalokuwa mema, nasi tumejua kwenye jambo hili, mmejipanga vyema. Afrika TV tunakuletea sauti za dhahabu, vijana saghiri hapa kujuana, kusoma kitabu. Sauti za dhahabu, sauti za dhahabu, sauti za dhahabu, yani za dhahabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii haijawahi kutokea. Kwa mara ya kwanza kabisa nchini Tanzania, Africa TV2 tunakuletea mashindano ya sauti za dhahabu, mashindano ya kipekee kwa ajili ya watoto wadogo ambao hawajafikia katika umri wa baligh. Mashindano haya yatakuwa yakihusisha watoto hawa kushindana kukisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala katika njia ya sauti nzuri, huku wakihakikisha hukumu za tajwid zimekaa sawa, na mshindi atajinyakulia kitita cha shilingi milioni 10 pesa taslim za Kitanzania, ndicho kitakachokuwa kikishindaniwa kwa watoto hawa.
Hatua ya kwanza, kamati ya majaji itatembelea misikiti mitano inayowakilisha wilaya ya Dar es Salaam kwa lengo la kuchagua washiriki 70. Hatua ya pili, kamati ya majaji itakutana na washindani 70 waliofuzu, itapitia na kutathmini majaribio yao, itawachagua washindani 30 watakaofuzu na kuendelea hadi kukutana na kamati ya mahakimu waliobobea. Hatua ya tatu, katika hatua hii washindani 30 waliofuzu watakutana na kamati ya majaji katika hatua kadhaa za ushindani, ambapo watashindana ili kuwachagua washindani 6 bora watakaofuzu kwa kipindi cha hatua ya fainali. Katika hatua hii washindani 3 bora kati ya 6 walioshindana watashinda zawadi za mashindano makubwa na ya kwanza ya watoto nchini Tanzania. Mshindi wa kwanza atajishindia kitita cha shilingi za Kitanzania milioni 5 na mshindi wa pili atajishindia kitita cha shilingi milioni 3 za Kitanzania na mshindi wa tatu atajishindia pesa taslimu milioni 2 za Kitanzania.
Ushiriki katika mashindano haya utafanywa kwa kupitia majaji, tume maalum ya uchaguzi wa majaji ambao watakuwa wamegawanyika katika sehemu mbili: majaji wa hatua za awali ambao ni majaji waliobobea katika fani ya Qur'an, lakini kutakuwa na majaji wa hatua za juu ambao hawa ni majaji wabobevu zaidi, majaji ambao wameshiriki katika kuhukumu katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kubwa la kuzingatiwa ni kuhakikisha anapatikana mshindi mwenye vigezo vinavyostahili. Haya ni mashindano ya kipekee nchini Tanzania, mashindano ya sauti za dhahabu.
Hizi ni nyadhifa za majaji wetu katika hatua za mwanzo za mashindano ya Qur'ani tukufu nchini Tanzania ambayo tumeyapa jina la Sauti za Dhahabu. Majaji hawa wamechaguliwa kutokana na elimu yao ya Qur'ani tukufu, uzoefu wa kufundisha Qur'ani, uongozi wa kidini na mchango wao katika kuhifadhi na kueneza Qur'ani nchini Tanzania. Jaji wa kwanza Sheikh Yusuf Ramadhani Yusuf ni mhifadhi wa Qur'ani tukufu, mwalimu katika taasisi ya Ibn Jazar na khatibu katika misikiti mbalimbali. Pia ni mjumbe wa kamati ya majaji ya mashindano ya Qur'ani tukufu nchini Tanzania. Jaji wa pili, Sheikh Hussein Qais Imwamto ni imamu wa msikiti wa Sheikh Idris Dar es Salaam, mwalimu wa Qur'ani na tajwid, mtaalamu wa maqamati za Kiarabu na mhifadhi wa Qur'ani tukufu mwenye ijaza ya riwaya ya Hafsi Ibni Asim kupitia njia ya Shatibia. Amepata tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa katika usomaji wa Qur'ani tukufu. Jaji nambari 3, Sheikh Ahmad Salim Mkwewa ni mwalimu wa Qur'ani tukufu, tajwid na maqamati za Kiarabu kwenye uzoefu mkubwa katika ufundishaji wa Qur'ani na elimu za Kiislamu. Amehudumu katika vituo mbalimbali vya Qur'ani na taasisi za Kiislamu nchini Tanzania na ameshiriki katika mashindano ya Qur'ani ndani na nje ya nchi akijizolea mafanikio na tuzo kadhaa. Wasifu wake unaonesha umahiri wake katika hifadhi ya Qur'ani tukufu, tajwid na usomaji wa Qur'ani kwa viwango vya kitaaluma. Kwa ujumla, mashekhe hawa, majaji wetu hawa watatu ni wanazuoni wenye elimu, maadili na uzoefu unaostahili kusimamia hatua za mwanzo za mashindano yetu ya Qur'ani tukufu tuliyoyapa jina la Sauti za Dhahabu.
Matarajio yangu katika mashindano haya ya Sauti za Dhahabu, ushindani utakuwa mkubwa sana na kutakuwa na mchuano ambao utaleta washindi bora na wenye sauti nzuri na kuisoma Qur'ani kwa uzuri na ufasaha kwa ahkami tajwid.
Naam, mimi binafsi matarajio yangu hasa katika mtanange mkubwa kama huu wa kimataifa ambao unafanyika kupitia TV Afrika au Africa TV, mashindano ya Sauti za Dhahabu, mtanange huu au mchuano kama huu, mimi binafsi na asilimia nyingi kuona mabanati au wanawake, watoto wa kike ndio mmojawapo anaweza kuwa akaibuka mshindi na atatuwakilisha kimataifa na kitaifa, na itakuwa ni sehemu ya historia, tukio la kihistoria la kipekee yake. Lakini tunasema kwamba au mimi binafsi nasema sina shaka na jambo kama hilo. Nasema jitokezeni na watoto, msiwe na hofu yoyote, hasa upande wa watoto wa kike, kombe ni la kwenu.
Natarajia mashindano yetu haya matukufu yatakuwa na upinzani mkali sana, kwa sababu washiriki watakuwa ni wengi na namba itakuwa ni kubwa kwa ajili ya kila mtoto anataka aonyeshe kipaji chake katika mashindano haya ya Sauti ya Dhahabu. Na matarajio yangu makubwa, yule atakayepata nafasi ya kuongoza wenzake ndio itakuwa guzo na itakuwa mshindi wetu na itakuwa ni kigezo kwa wengine na itakuwa ni mazungumzo makubwa katika mji wetu au katika nchi yetu kwa ujumla.
Ili kuhakikisha mchakato wa upatikanaji wa washiriki wanaostahili unakwenda sawa, mashindano haya yanajikita katika jiji la Dar es Salaam, tukizingatia wilaya tano zote za jiji hili la Dar es Salaam, kuanzia wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ilala, wilaya ya Temeke, wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Ubungo, huku kipekee kabisa tukizingatia jinsi Qur'an ilivyopewa nafasi katika wilaya ya Mkuranga. Tumeipa fursa wilaya hii kuingia pia katika mashindano haya ya Sauti za Dhahabu. Imeingia katika awamu hii ya kwanza kabisa, katika awamu ambayo imebeba jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo ni jiji la Dar es Salaam na wilaya ya Mkuranga kwa upekee wake. Watachujwa watoto, watapimwa watoto, watalinganishwa na kushindanishwa. Lengo ni kupata wale ambao watakuwa bora zaidi ya wengine kwenda katika hatua za juu mpaka kuweza kumpata mshindi katika fainali ya mashindano haya ya Sauti za Dhahabu.
Wanahulelewa kwenye maadili yalokuwa mema, nasi tumejua kwenye jambo hili, mmejipanga vyema.
Msikiti wa Kichangani unaojulikana rasmi kama Masjid Rahman ni miongoni mwa misikiti maarufu jijini Dar es Salaam, eneo la Magomeni kwenye makutano ya barabara ya Morogoro na Kawawa. Jina la Kichangani linatokana na eneo hili kuwa na michanga mingi wakati msikiti huo ulipoanzishwa. Historia yake inaanzia mwaka 1980 ambapo kulikuwa na msikiti mdogo sana na madrasa katika eneo hilo, sehemu ambayo ilitumika kufundishia watoto wadogo elimu ya dini ya Kiislamu. Baadaye juhudi hizi wazee wakaona kuna haja ya kuziendeleza. Eneo hilo likaendelea na kuanza ujenzi wa msikiti mkubwa kunako mwaka 1994 na kukamilika harakati hizo rasmi mwaka.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Afrika TV, karibu sana katika msimu wa kwanza wa mashindano ya Sauti za Dhahabu, mashindano ambayo yanakutanisha vijana wa kike na kiume katika kushindania kusoma Qur'ani. Zaidi ya shilingi milioni 10 zimewekwa mezani kwa ajili ya kushindaniwa. Mshindi wa kwanza, wa pili na watatu watagawana kitita hiko. Karibu sana. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose. Huu ni msimu wa kwanza wa kipindi hiki ama mashindano haya ya Sauti za Dhahabu. Tuungane na wewe katika kuangalia nani ataibuka na ushindi huo. Tayari watoto wameshafika na majaji tayari wameshafika katika meza zao. Nini kitatokea? Twende pamoja katika safari hii ya msimu huu wa kwanza wa Sauti za Dhahabu kujua nani ataibuka kuwa mshindi. Karibu sana mtazamaji.
Tutajie majina yako matatu ustadh.
Juma.
Naam.
Juma.
Majina yako matatu.
Juma Sadiq Hussein.
Shule uliyotoka habibi?
Naam.
Chuo ulichotoka au shule?
Madrasa Suha.
Inshallah. Ulikusudia kutusomea kipande gani leo? Sura gani? Kipande gani?
Suratul Ahzab.
Ahzab. Aya ngapi? Mwanzo. Aya ngapi sema hapo?
Aya 53.
53 eh? Tawakkal ala Allah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Ahsanta habibi, sadaqallahu alazim. Shukran. Allah kubarik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Kwa majina unaitwa nani mama?
Shamsa Juma.
Shamsa Juma. Umetoka shule gani?
Anasifu.
Haya, Ananasifu. Leo nataka kutusomea sura gani?
Yoyote.
Wewe umemaliza msahafu wote? Msahafu mzima?
Ila sijahifadhi.
Umemaliza msahafu mzima? Basi inshallah Mwanzo wa Suratul Baqara. Baqara mwanzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Hasbuki, sadaqallahu alazim. Ahsanti. Sadaqallah.
صدق الله العظيم.
Unaitwa nani mama?
Suad.
Eh?
Suad.
Haya, inshallah. Leo wewe unataka kutusomea sura gani mama? Ulioipanga mwenyewe?
Suratu Tahrim.
Tahrim. Haya, anza a'udhu billahi, ifungue alafu uanze, alafu toa sauti ili tukusikie sisi huku ndo tunakuandikia max.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah lak tabtaghi mardata azwajik. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul hakim. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi 'arrafa ba'dahu wa a'rada 'an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-'alimul khabir.
Hasbuki, sadaqallahu alazim. Asante kwa kusoma vizuri eh? Karibu tena. Sadaqallahu alazim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Asa Sharif Muhammad.
Asa double A.
Ha?
Asa
Double A mwisho.
double A mwisho. Sawa. Haya, Sheikh Asa, soma ulichopanga kutusomea leo.
Sa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني غزت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Hasbi. Sadaqallahu.
صدق الله العلي العظيم.
Unaitwa nani mama?
Hajra.
Haya, somo ulipotaka kusomea inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم ينادي إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركاء قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum.
وعليكم السلام.
Assalamu alaikum.
عليكم السلام.
Toa sauti basi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Unaitwa nani?
Rahma Fahami.
Nani?
Rahma Fahami.
Rahma. Na leo umepanga kutusomea sura gani?
Mujadila.
Mujadila. Mwanzo.
Aya 22 ya mwisho.
Aya ya
22 ya mwisho.
Haya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Na mtazamaji, bango kama linavyoonekana, Sauti za Dhahabu, tuko hapa katika msikiti wa Kichangani. Narudia hili kwamba leo ndio edition ya kwanza ama mchujo wa kwanza unafanyika hapa katika msikiti wa Kichangani. Historia hii, mchujo wa kwanza unafanyika katika msikiti wa Kichangani, na huu ni msimu wa kwanza katika mashindano haya ya kusoma Qur'ani. Haya ni mashindano ya kusoma Qur'ani, tuelewane hapo. Okay, asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mwalimu wa madrasa gani?
Mwalimu wa madrasa Nurul Yaqini iliyopo Mburahati,
Iko wapi? Mburahati Kigogo, si mbali sana kutokea hapa.
pana Mburahati Mianzini.
Ni Mburahati Mianzini, si mbali kutokea hapa Kichangani. Kipi kimekuvuta mpaka kuleta watoto wako katika mashindano haya?
Imenivuta zaidi kwa sababu watoto wanatakiwa wayajue maneno ya Mwenyezi Mungu na wakihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na najisikia faraja ikiwa TV imeshiriki katika kongamano ama kuletea Qur'ani kipaumbele, kwa sababu nikitazama TV tofauti tofauti haziwezi kufanya matukio kama haya. Lakini vile vile watoto wangu wameweza kuhifadhi kwa njia ambayo yani kwa njia ya kawaida pamoja hata kwa namba vile vile, kwa sababu mashindano haya yanashindanishwa kwa vijana kwa kutazama, basi vile vile nimefarijika kwa sababu hata yule mtu ambaye alikuwa hawezi kuhifadhi basi inamsukuma aweze kusoma kwa vizuri na sauti kufanyaje kutengeneza ile kwa sahihi vizuri.
Naam, mtazamaji, tulikwambia kwamba tunakuletea mchujo mzima utakavyofanyika hapa siku ya kwanza katika msikiti wa Kichangani, na hapa niko na mshiriki nambari 1. Yeye anaweka historia ya kwamba ndio mshiriki wa kwanza katika msimu wa kwanza wa mashindano haya ya Sauti za Dhahabu. Weka geuza hivi fomu yako watu waione kweli. Unaitwa nani?
Nasri Abeid.
Nani?
Nasri Abeid,
Nasir Abeid. Una umri wa miaka mingapi?
umri wa miaka 12.
Miaka 12. Wewe ndio mshiriki wa kwanza, yani ukiwa ni namba 1, na sasa hivi unaenda kutahiniwa kule. Umejipangaje mtoto mzuri?
Jipanga vizuri.
Vizuri. Na labda hebu niibie siri kidogo utakapoenda kusoma kule. Soma kidogo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
المتقين في ظلال وعيون.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kama unavyoona kuna watoto hapa nao wamekuja kushiriki. Tutazungumza nao tufahamu kwa nini wamekuja hapa kusoma. Kwanza niongee na mdada hapa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Zainab Saidi.
Zainab Said. Una umri wa miaka mingapi?
6.
Unasoma darasa gani?
Islahi Tambaza.
Islahi Tambaza. Leo umekuja kufuata nini hapa?
Kusoma.
Kusoma na kushiriki pia, sio? Unasoma sura gani?
Sabihisma.
Na hapa umepanga kusoma sura gani leo?
Sabihisma.
Hebu soma kwanza tukusikie.
Sabihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma shaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa.
Mashaallah. Na hapo unaitwa nani?
Zainab Said.
Una miaka mingapi?
11.
11. Na unasoma darasa gani?
Islahi Tambaza.
Islahi Tambaza. Nyote mnasoma madrasa moja?
Ndio.
Na kwa ustadh nani pale anakufundisheni?
Ustazi Ibra na Ustazi Isa.
Na hawa mbele Ustadh Isa, hai. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum.
Haya. Allah. Unampenda msomaji gani wa Qur'an? Unampenda nani? Unampenda msomaji gani wa Qur'an?
Sheikh Kishki.
Sheikh Nuruddin Kishki. Leo utakuwa kama Sheikh Nuruddin Kishki. Kutoa mihadhara, kusoma, kutoa fatwa kama vile, sio? Umeanza kusoma lini? Angalia
Nimeanza tangu mwaka 2023.
Mwaka 2023 ndio umeanza kusoma. Kwa ina maana miaka 3.
Nilianza tangu udogoni, sema nikachaga nikaanza tena upya.
Kwa nini uliacha sasa? Kwa nini uliacha?
Tulihama.
Ah, mlihama mlipokuwa mnakaa zamani mkaja sehemu nyingine. Ah. Unamsikia Sheikh Kishki anaposomaga vile Qur'ani? Unaweza kusoma kama Sheikh Kishki? Kwa nini?
Siwezi kusoma kaa Sheikh Kishki.
Lakini unampenda Sheikh Kishki, unatamani. Ah, majina yako unaitwa nani?
Anwar Abdallah Joh Said Said.
Nani?
Anwar Abdallah Joh.
Ah, mashaallah.
Hapana, si tumekuja tu kwa kiraa aina moja tu ya Hafsi basi. Yeah.
Bila shaka naye mwalimu upo katika hivyo vitu.
Naam, ndio.
Ukipigia vitu utatemea ule ule. Allahu Akbar. Kwa kuwa ni nafasi ya watoto, basi tutawasikiza tu watoto. Wewe nitakusikiza siku nikija kuswali pale, ama nitavizia msikiti wote ambao utaswalisha swala ya magharibi ama asubuhi ama isha, nije kusikiza sauti yako ilivyokuwa.
Utapenda zaidi.
Au tupe kidogo.
Utapenda zaidi.
Au tupe kidogo.
Utakapokuja pale mwenyewe utapenda zaidi.
Basi mimi nashukuru sana mwalimu.
Inshallah. Asante sana.
Allah kuhifadhi na kulipigia la khairi katika hili ambalo unaifanya.
Sote inshallah, sote inshallah. Shukrani sana.
Haya.
Asante.
Na mtazamaji, hayo ni mambo mazuri, si kwamba watoto tu, hadi walimu wao wako vizuri. Sheikh amenialika siku moja nikahudhurie swala ambayo atakaye swali nikiwa nyuma yake akiwa imamu siku hiyo, nije kusikia vitu viko vinavyoteremka kutoka kwake. Tuko hapa msikiti wa Kichangani tukiangalia jinsi usaili unavyoendelea. Jitambulishe Sheikh, majina yako, unaitwa nani?
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Suleiman Ali Hamud, ni miongoni mwa waumini wa msikiti wa Kichangani, lakini vile vile ni viongozi wa msikiti wa Kichangani. Lakini halikadhalika tuko na madrasa yetu jirani hapa kwa jina naitwa Tarbiyatul Islamia Magomeni Mikumi.
Na Tarbiyat al-Islamia, bila shaka wanalelewa vizuri katika malezi ya Kiislamu kama jina lilivyo. Umeleta vijana wangapi?
Leo vijana wengi wameenda mashuleni kwa ajili ya mitihani. Tumekuja na vijana watano tu, lakini tuna vijana takriban 60.
Allahu akbar, 60. Kwa maana mchujo si bado unaendelea, kwa maana kesho Jumapili tutakuwa sehemu nyingine na sehemu zingine pia mpaka pale tutakapokamilisha huu mchujo wa awali. Kwa hiyo tutarajie vijana 60 kutoka katika madrasa ya kwako.
Alhamdulillah katika vijana 60, kwa sababu nafikiri target ni kuangalia sauti zaidi, sio hifdhi. Haidhuru madrasa yetu ina mfumo wa hifdhi, wako ambao wanahifadhi 10, 8, 7, 6, lakini zaidi kwa upande wa sauti tuna mategemeo wengi wanaweza kushiriki katika zoezi kama hili insha Allah.
Uliposikia mashindano haya pap, kipi kilikujia akilini mwako?
Kwa Kimenijia kwanza kuipenda Qur'an, na nilikuwa sijui kwamba ni umri uliokusudiwa. Kuna vijana tu nilikuwa nimewajulisha waje hapa, lakini nilipoambiwa kwanza miaka 13 nikawarudisha wale, nikawaleta wengine ambao wana umri huo, kwa sababu Qur'ani ndio kila kitu. Ukiifahamu Qur'ani, ukiipenda Qur'ani, kila mambo yatakwenda katika dunia na maisha ya akhera. Ndio zaidi mvuto ambao umenivuta mimi.
Mimi nikushukuru sana shekhe na ustadhi na kiongozi katika msikiti huu, lakini pia hujaacha kuwaleta watoto katika kundi hilo. Pia mtoto wako pia bila shaka yumo
Yumo kijana wangu Sharifa Suleiman ambaye ana miaka 10, yuko darasa la 6 hivi sasa na ana juzuu takriban 6 ameshazihifadhi.
amehifadhi, lakini hapa anaruhusiwa kutazama.
Naam. Hapa anaweza kutazama. Shukran, tuko pamoja Sheikh wangu. Jazakumullah, jazakumullah khair.
Nashukuru sana.
Karibu katika mashindano yetu ya sauti ya dhahabu.
Asante.
Sauti za dhahabu. Insha Allah umejipangia kutusomea kipande gani na kifungue kwenye msahafu kisha ukianze insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Ahsanti, sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Humaya, haya unataka kutusomea sura gani leo?
Humaira. Baqara.
Hauijui? Baqara. Mwanzo wa sura. Aya gani? Haya, ifungua alafu anze kusoma sura Baqara. Changamka, tunakupa sekunde 4.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Hasbuki, sadaqallahu alazim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bila shaka umejiandaa kwa ajili ya mashindano eh? Uko vizuri, umepanga vipande vyako vya kusoma. Sura gani leo utasoma?
Safi.
Sura Safi. Haya, inshallah. Jina lako kwanza nani?
Rauhati.
Irfai sautak. Nani? Inua sauti yako tusikie sisi huku naongea na sisi. Toa sauti kubwa. Nani jina lako?
Rauhati.
Rauhati. Haya, inshallah, tawakkali ala Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Ahsanti, juziti khaira. Ahsanti mama. Sadaqa Allahu alazim.
Sadaqallahul azim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako nani habibi? Unaitwa nani jina lako?
Ayub Rajai.
Nani?
Ayub Rajai.
Ayubu Rajai.
Yes.
Mashaallah. Unatokea madrasa gani au shule gani ustadhi?
Shule Kibanguruge. Shule Kibanguruge.
Ngoja kwanza. Shule?
Madrasa Al-Jadid.
Ah, mashallah. Umepanga leo kutusomea nini bwana katika mashindano yetu ya sauti ya dhahabu?
Suratul Najm.
Suratu Najm.
Tajwid.
Suratu Suratu Najm.
Najm.
Mashaallah. Karibu sana bwana. Soma kwa sauti nzuri na sisi wote tuweze kuburudika na watu wengine insha Allah. Karibu sana ustadhi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan najmi idha hawa. Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Wa ma yantiqu صدق الله العظيم.
Naam, Sheikh Ayubu Rajai bin Ayub, kwa tilawa yako mashallah, Mungu akubariki akukuze kwa kipaji na uwe moja katika wasomaji wakubwa kama waliokuwa wasomaji katika nchi ya Tanzania hii mashuhuri.
Amin.
Lakini kidogo tumepata mshangao na furaha, lakini kwa sababu una jina la msomaji mkubwa wa kimataifa ambaye anaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Wewe umeitwa ni Ayubu Rajai Ayubu. Unataka kutuambia kwamba wewe ni mtoto wa Shekhe mkubwa na msomaji mkubwa wa kimataifa Shekhe Rajai Ayubu?
Ndiyo.
Mashaallah, basi umetupa faida. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na akubariki na akukuze na kipaji urithi kupita njia za baba yako ambaye ni msomaji mkubwa wa kimataifa na mwalimu wetu na shekhe letu na baraka yetu inshallah. Jazakallahu khair.
Amin.
Nyote na kizazi chenu Mwenyezi Mungu akubarikini inshallah. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ujambo,
Sijambo.
unaitwa nani wewe?
Salma.
Unaitwa nani? Ongeza sauti.
Salma Maliki.
Salma. Salma binti nani?
Malik.
Manzi. Salma binti Manzi Malik.
Malik. Malik.
Mashaallah, umependeza kwanza eh?
Sana.
Afu umependeza kwenye jukwaa la visomo vya sauti za dhahabu. Tunataka tusikie sauti ya dhahabu. Unatokea shule gani?
Hananasif.
Ah, mashaallah. Basi umesoma mpaka sura gani shuleni huko?
Eh?
Umesoma hadi sura gani umefika?
Ghafir.
So ongeza sauti.
Ghafir.
Amma
Ghafir.
Ghafir, Suratul Mu'min. Mashaallah, umefika mbali sana. Unaweza kutusomea sura gani hapo?
Saf.
Safi. Haya, anza kusoma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Sada.
صدق الله العلي العظيم.
Unaitwa nani?
Sharifa.
Sharifa. Soma Najmu. Anza a'udhu billahi, kifungua anza a'udhu billahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى.
Hasbuki.
صدق الله العظيم.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani mama?
Zuena Nasr Habib.
Zuena Nasr Habib. Haya, Zuena, umesoma hadi sura gani wewe? Juzu ya ngapi?
Ya pili. Ya pili.
Ya pili. Utatusomea sura gani?
Suratul Mulk.
Sura Bismillah.
Mulk. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilaykal basar khasi'an wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lish-shayatin wa a'tadna lahum 'adhab as-sa'ir. Walilladhina kafaru birabbihim 'adhabu jahannam wa bi'sal masir.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Shekhe mkubwa, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Majina yako unaitwa nani?
Ayman Said.
Ehe, umekuja leo hapa kushiriki mashindano, si ndivyo? Kumbe
Kuangalia.
leo umekuja kuangalia tu. Ah, wewe umesema acha mimi nije kuangalia, labda msimu ujao nitakuja kushiriki, sio? Lakini mchujo bado unaendelea. Leo ndio mchujo wa kwanza. Unaweza ukaona kwamba mpambano sio mkali ukashiriki kesho, sio? Eh? Unaona sura gani?
Mimi nimeshamaliza juzu.
Juzu ama umemaliza. Sasa kwa nini hujaja kushiriki?
Shehe wetu hajaniambia nishiriki.
Haja kuambia. Lakini wewe unaweza. Hebu soma kwanza nikusikie.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma tasaalun 'anin naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Bila shaka mwakani utashiriki. Wewe unafuata maelekezo ya ustadhi, huwezi kukhalifu chochote, si ndivyo? Wewe ni mtoto mzuri eh? Na pale chuo madrasani kwako unapata madrasa gani?
Islahi Tambaza.
Ah, nini nasoma Islahi Tambaza. Nyote umetoka madrasa moja eh? Ah, basi mimi nakutakia kila la kheri na mwakani msimu ujao uweze kushiriki, si ndivyo?
Ndio.
Naam, mtazamaji, huyu mbele yangu ni Ayman. Ayman bwana, mwanzo tulizungumza naye alisema yeye amekuja kutazama, lakini sasa hivi naweza muona ana fomu yake mkononi. Ayman, ilikuwaje sasa? Mbona una fomu yako mkononi?
Nilikuwa sikutaka kushiriki, nilikuwa shehe wangu aliniambia nisishiriki. Nilipokuja ile tulokuja naye yule akasema hivi kakae kwa wenzako. Nilipokaa nao muda kidogo akaniambia hivi, kama na wewe unataka ukashiriki, nenda ukaandikishe. Na mimi nikakaa kidogo nikasema au niende nikaandikishe.
Na ukubalia ushiriki. Ulishapita kwenye mtihani wa kwanza, ulishasoma bado hujasoma hapo, utafikiri
Hapa nishasoma.
Hapo tayari ushasoma na umesoma vizuri, utakwambia kusoma. Kwani wewe mwanzo kwa ile kutaka kushiriki?
Sasa mmekuja naye?
Ustaz.
Amekuja nyinyi wenyewe tu.
Nimekuja na nani fulani. Mzazi.
Mama.
Mzazi.
Mama yuko wapi?
Yule pale.
Mama yuko pale.
Rafiki zako ambao wamekushawishi ni kina nani?
Hawa watatu hao.
Hawa. Huyu anaitwa nani?
Huyu Yusufu, huyu hapa Akram, huyu hapa Kalipita.
Na huyu?
Huyu hapa Zainab.
Mpe kwanza maji. Na huyu hapa.
Kwa hiyo mshawishi mwenzako kwamba naye ashiriki, acha pia kutazama.
Nilimshawishi mwenzangu ili aweze kupata hamasa ya sisi wenzake tunavyoshiriki, naye hata siku nyingine asiwe mwenye kusindikiza, awe na yeye mwenye kushiriki.
Kwa mmemtia moyo
Tumemtia moyo. Tumemtia moyo ili na yeye mwenyewe awe na mazoea ya kusoma kwenye mashindano.
Nimekuja na ustadhi kuja pekee.
Tumekuja na mlezi wetu yule pale katusindikiza sisi wote.
Unadhani kwamba ana uwezo wa kushiriki?
Ana uwezo wa kushiriki kwa uwezo wake Allah.
Kujuana kusoma kitabu, sauti za dhahabu, sauti za dhahabu, sauti za dhahabu, yani za dhahabu, sauti za dhahabu, sauti za dhahabu, sauti za dhahabu, yani za dhahabu. Twataka sauti murua, vijana waloandaliwa, kitabu cha Mola jalia, kukisoma kwa uzuri, wanaoghani na kubobea, hata wakikiangalia, utapenda ukisikia.
يسأل أيان يوم القيامة.
Vijana wa Tanzania, fursa hii murua, Sasa kuchangamkia kwenu tumewaletea, bara na kwenye visiwa. Vijana saghiri hapa kujuana, kusoma kitabu, sauti za dhahabu.
Naam, tumetamatisha ya hatimaye mshiriki wa mwisho katika mchujo huu wa kwanza kabisa katika mashindano haya Sauti ya Dhahabu hapa katika msikiti wa Kichangani, na kama Sheikh Yusuf yupo pale na Sheikh Kais pamoja na Sheikh Ahmad. Sheikh Ahmad alikuambia kwamba leo tuko katika wilaya mbili za Ubungo pamoja na wilaya ya Kinondoni. Shukrani sana kwa saa 7 ambazo wamezitumia mashehe hawa kwa kazi kubwa sana kupata washiriki hawa takriban 100 kama si 90 hivi. Nianze na Sheikh Yusuf, tuambie mtanange kwa siku hii ya leo ulikuwa wa aina gani? Karibu sana.
Alhamdulillah, tunakushukuru ndugu mtangazaji kwa tathmini fupi tuliyoifanya katika mashindano haya. Alhamdulillah, mtanange ulikuwa sio wa kawaida. Kwanza inatakiwa kuanzia sisi wenyewe majaji unatakiwa usilale, kwa sababu vijana walikuwa ni wengi na walikuwa wanakwenda kwa mujibu wa dakika zao walizopangiwa, na vijana walikuwa wanasoma Qur'ani. Alhamdulillah, vipaji tumeviona.
Allah. Naam.
Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri walimu wao na wazazi wao, lakini pia ajalie TV Afrika katika jambo hili walioanzisha lilokuwa zuri inshallah.
Amin, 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 amin. Hakika dhahabu tumeanza kuziona kutokea hapa Kichangani.
Hakika hakika.
Tuende kwa Sheikh Kais Imamu hapo.
Naam,
Pia ni jaji, nadhani nimekupa cheo cha kiimamu. Tuambie, kati ya leo kulikuwa na wa kiume na wa kike kama mashindano yanavyosema hivyo, wapi wamefanya vizuri sana leo?
wallahi kwa munasaba wa mtanange jinsi ilivyokuwa ni wa hapa na pale wa mvutano sana. Mimi naweza kusema mabanati kwa upande wao sehemu kubwa sana wamekimbiza sana.
Wamekimbiza.
Kwa hiyo hofu yangu sije kawa kwa wilaya mbili hizi hapa Kinondoni na Ubungo, mabanati wakabeba nafasi ya ushindi.
Allahu akbar.
Kwa hiyo mtanange ulikuwa kwa sura hiyo.
Allahu akbar.
Kwa hiyo wana tahadhari sana vijana wa kiume.
Wa kiume. Yep. Twende kwa Sheikh Ahmad hapa. Swali lako bwana, vipi sauti zipo ama ambao wanafuatia kuanza kujipanga zaidi? Leo umeonaje hapa?
Mashaallah, mashaallah. Bidaya mushrika anasema mwanzo mzuri, na tumezisikia sauti za dhahabu, sauti za dhahabu kama namna ya mashindano yanavyojieleza.
Allahu akbar.
Kwa kweli tumestafidi na tumerahika. Ni msemo wa bwana fulani rafiki yangu, tumerahika, maanake tumepata raha kwa kusikiliza sauti za dhahabu na Qur'ani nzuri. Mwenyezi Mungu awajalie hawa na walimu wao wawe ni miongoni mwa watu wema, na sote inshallah turidhiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuingie katika pepo yake, pepo ambayo mwenye kuingia hata ile ya mwisho kabisa, lakini ni mwenye raha zaidi.
Amin. Allah.
Hayo ni maneno yangu kwa upande wangu.
Mtazamaji, kama ulivyosikia kutoka kwa majaji hawa hapa, wametueleza kwamba leo mtanange ulikuwa wa kuvuta na shati ama wa kupasua na shoka, wanaweza kusema hivyo. Tumeelezwa kwamba katika wilaya hizi mbili, katika mashindano haya ya Sauti za Dhahabu, mabinti wameweza kufanya vizuri sana, lakini pia sauti zilikuwa za kuvutia kweli. Hakika sauti za dhahabu zimetokea hapa katika msikiti wa Kichangani katika wilaya hizi mbili. Je, wilaya zinazofuata mambo yatakuwa vipi? Endelea kufuatilia mfululizo wa matangazo haya ya kipindi hiki cha Sauti za Dhahabu kuanzia hii leo kwenye mchujo mpaka pale katika fainali, kuhakikisha kwamba zile milioni 10 ambazo zimewekwa mezani ni nani ataondoka mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, endelea kufuatilia vipindi hivi vya Sauti za Dhahabu kutokea hapa Africa TV ndani ya Dar es Salaam. Nani atakuwa kidedea? Swali la majibu haya ama majibu ya maswali hili yatapatikana mpaka pale tutakapojua siku ya fainali. Kwa heri.
Wanahulelewa kwenye maadili yalokuwa mema, nasi tumejua kwenye jambo hili Mmejipanga vyema, Afrika TV tunakuletea sauti za dhahabu, vijana swaghiri hapa kuchuana, kusoma kitabu. Sauti za dhahabu, sauti za dhahabu, sauti za dhahabu, yani za dhahabu.